Suratu Nisai likathrati ma warada fiha, kwa wingi wa yale yaliyokuja ndani ya sura hii, minal ahkami, miongoni mwa hukumu mbalimbali, tataallaqu bihinna, zinazohusiana na masuala ya wanawake. Kwa kuwa sura hii imejikita na hukumu nyingi zinazohusiana na wanawake, ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akaiita sura hii kuwa ni Suratun Nisai. Kwa mfano, katika aya ya 127 ndani ya Suratun Nisai, Subhanahu wa ta'ala anasema wayastaftunaka fin nisai, Muhammad, watakuja masahaba zako kukutaka fatwa, kukutaka miongozo na sheria mbalimbali zinazowahusu wanawake. Qul, sema Muhammad, kuhusiana na hukumu na sheria na fatwa mbalimbali zinazowahusu wanawake, Allahu yuftikum fihinna, Allah tabaraka wa taala ndiyo atakaye wajibu nyinyi waulizaji kuhusiana wanawake wanastahiki wapate haki gani, kuhusiana wanawake wana majukumu gani kwa waume zao, nini wanachostahiki wakipate kutoka kwa waume zao. Anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo aya ya 127, wayastaftunaka fin nisai, watakuja wakutake fatwa, wakutake hukumu mbalimbali zinazohusiana na wanawake. Qul, sema Muhammad, Allahu yuftikum fihinna, Allah tabaraka wa taala ndiyo atakayewajibu masuala yenu kuhusiana na haki za wanawake, kuhusiana na wajibu wenu munaopaswa kuufikisha kwa wanawake, na kuhusiana na wajibu wanawake wa wanawake unaowawajibikia kwa waume zao. Allahu yuftikum. Kwa hivyo masuala yatakayokuja kuhusiana na masuala ya wanawake hayatokani na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, bali yanatokana na mwenyewe Muumba Subhana. Kwa hivyo, kwa mfano Allah akisema waatu annisaa sadukatihinna, wapeni wanawake mahari yao, ieleweke hiyo ni fatwa kutoka kwa Allah. Anapokuja kuzungumza Allah tabaraka wa taala, hamna haki nyinyi wanaume kuwarithi wanawake karha, elewa hiyo ni fatwa kutoka kwa Allah. Anapokuja kusema Allah wanawake musiwatoe katika majumba baada ya kuwapa talaka mpaka wamalize eda zao, elewa hiyo siyo sheria inayotoka kwa mwanadamu, hiyo ni sheria ya Muumba Allah tabaraka wa taala. Qulillahu, sema Muhammadi uwajibu kwamba Allah mwenyewe yuftikum fihinna, ndiyo atakaye wajibu kuhusiana na haki na majukumu wanayostahiki wanawake kuyatekeleza. Wama yutla alaikum fil kitabi, fatwa nyingine Zitakuja moja kwa moja kupitia na yale masomo mtakayo mkisomewa kutoka ndani ya Qur'ani. Fi yatama nisai allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna watarghabuna an tankihuhunna. Vile vile mayatima wanawake, Qur'ani itakuja iwasomee wanastahiki kupata haki gani. Kwa hivyo sumiyati hadhihi sura, imeitwa sura hii iliyo mikononi mwetu Suratan Nisai, sura inayozungumzia hukumu na masala ya wanawake, likathrati ma warada fiha minal ahkam, kwa sababu ya hukumu nyingi zilizokuja zinazowahusu wanawake, allati tataallaqu bihinna, hukumu ambazo zinakwenda moja kwa moja na wanawake. Bidarajatin, zimeelezwa hukumu katika sura hii kwa kiwango ambacho lam tujadu fi ghairiha, hakikuelezewa katika sura nyingine zote 113 zilizosalia, minasuwar, kutoka katika sura mbalimbali. Walidhalika, kwa sababu hiyo basi, utilika alaiha, ndipo pakaachilika juu ya sura hii Suratun Nisai, jina hili la Suratun Nisai al-Kubra, sura inayowahusu wanawake, ambayo hii ndiyo kubwa yao, min muqabalati surati Nisai sughra, kulinganisha na Suratun Nisai ndogo, allati urifat fil Qur'ani, ambayo Suratun Nisai sughra imefahamikwa katika Qur'ani bisurati Talaqi, kwamba Suratu Talaqi na hiyo nayo ni Suratu Nisai sughra. Kwa nini Subhanahu wa Ta'ala akaleta sura maalum inayohusiana na mambo ya wanawake? Wanastahiki wapate nini? Wanastahiki watekelezewe nini? Ni kwa sababu ya ule mfungamano ambao mwanadamu yoyote yule hawezi kuepuka mfungamano huo baina yake na wanawake, au baina yake na mke, au huyo mwanamke na mwanamume. Mfungamano wao karibu ni mfungamano wa lazima, na kwa kuwa ni mfungamano wa lazima, lazima zipatikane sheria madhubuti zinazoweza kuja kukaa baina yao ili kumpa kila mmoja wao haki anayostahiki. Kwa mfano, Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisai anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai. Kimaumbile zuyina linnasi, kimaumbile pameshapambwa kupambiwa watu, na hapa annasi ni kwa maana ya wanaume. Kimaumbile wamepambiwa wanaume hubu shahawati, kupenda masuala ya matamanio. Kama yepi? Minan nisai, miongoni mwa hayo huna ujanja mwanamume wa kusema mimi simpendi mwanamke, utakuwa husemi kweli, kwa sababu hilo ni suala la kimaumbile. Zuina linnasi hubu shahawati, Sasa haya mapenzi yaliyo baina ya mume kumpenda mke lazima yawekewe misingi maalum. Lakini kama kwamba haikutosha katika aya hiyo, katika Suratul A'rafi jalla sha'anuhu Maulana anasema huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiyo aliyewaumba, min nafsin wahidatin, kutokana na nafsi moja, wajaala minha zaujaha, Allah kupitia nafsi hiyo akajaalia kupatikana mwenza wa hiyo nafsi. Wajaala minha zaujaha, ukisema mkewe sawa. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamuumba mwanamke? Allah anaimalizia aya anasema liyaskuna ilaiha, ili huyu mume apate utulivu. Kama mtu hana mke hawezi kuwa na utulivu, hata dhamana zake zinakuwa ndogo. Hata katika masala haya ya kidunia, kama mtu hana mke, hata kupewa nafasi ya uongozi inakuwa mashaka. Atatafutiwa mke japo wa kuokotwa hotelini, lakini aozeshwe. Akishakuozeshwa tena ndio aanze kugombea nafasi hizo za duniani. Kwa nini? Liyaskuna ilaiha, bila ya mke huyu mume hana utulivu. Kwa kuwa utaratibu wa maumbile uko hivyo, ni lazima Allah ailete sura maalum itakayokuja kuelezea utaratibu nzima wa mahusiano baina ya wanawake na wanaume. Hata Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam anasema hubbiba ilayya min duniyakum, mimi katika dunia yenu hii mambo mawili ndiyo niliyopendezeshwa nayo. Dunia yote hii Bwana Mtume amevutiwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza annisau, amevutiwa na wake, na umethibitisha Bwana Mtume ameoa wake mpaka wakafika ukewenza kuwa 9. Kwa hivyo Mtume anatuambia hubbiba ilaihi min duniana, amevutishwa Bwana Mtume na kupendezwa katika hii dunia yetu. Na jambo la kwanza annisau, jambo la pili watibu, manukato, lakini wajuilati qurratu aini fi salati, ama mimi utulivu huwa nnajiona siko tena katika dunia, najiona ninazungumza na Allah moja kwa moja napokuwa katika swala. Kwa hivyo mafungamano haya ya mwanamke na mwanamume ni lazima yawe na utaratibu maalum. Ndiyo maana utaratibu huo Allah akaujaza katika Suratun Nisai mpaka ikaitwa sura hii Suratun Nisai al-Kubra fi muqabalati Surati Nisai Sughra, allati hiyo Suratun Nisai Sughra urifati fil Qur'ani bi surati Talaq. Kama tulivyotangulia katika aya ya 127, anazungumza Subhanahu wa Ta'ala, yastaftunaka, hawa watu wako hawa watakuja wakuulize masala kuhusiana na wanawake, wana haki gani, wanastahiki nini? Qul, anaambiwa Bwana Mtume sema, Allahu yuftikum, ni Mungu mwenyewe ndiyo atakayetoa fatwa kuhusiana na haki za wanawake. Kwa hivyo unapoambiwa katika Qur'ani mathalan, idha talaqtumun nisaa, Fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Haya maneno ujue ni fatwa kutoka kwa Allah. Usikurupuke tu ukatoa talaka. Talaka ina utaratibu wa kuacha, hata kama umekerwa, lakini uache katika utaratibu aliyouelekeza Allah. Alafu akafuatia akatwambia, la tukhrijuhunna min buyutihinna, ni marufuku na haramu kwenu nyinyi waume mkisha kutoa talaka kuambia ninakwenda zangu sokoni, nikirudi nisikukute, haramu. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Alafu tizama Allah alivyozungumza, min buyutihinna, nyumba si yako na wewe si ndio uliyeacha? Anakwambia ile nyumba usimtoe yule mke, ni nyumba yake. Ijapokuwa ni nyumba yako, lakini katika muda huu wa kuwa yuko katika eda, ile nyumba inahesabika ni yake. Kwa hivyo huna haki hata iweje ya kumwambia ndani ya nyumba yangu toka. Huna haki hiyo. La tukhriju hunna min buyuti hinna. Sio hivyo tu kwa upande waume, wala yakhrujuna, wala wao hawana haki ya ile hasira ya kike au wale wazee wasiomjua Mungu. Mke akisema tu baba nimeachwa, subiri fuso linakuja, hawana mamlaka hayo. Sasa Allahu yuftikum, haya anayafutu Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hivyo Suratu Nisai imeanza kwa kauli ya Allah Subhana, ya ayuhan nasu, enyi watu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, endeleeni kushikamana na takwa ya kumcha Mola wenu, endeleeni kuwa na taa kwa Mola wenu katika anayowaamrisha na katika anayowakataza. Ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu, alladhi, Mola ambaye khalaqakum, yeye ndiyo aliyewaumba. Hii ni kama ila liannahu, kwa sababu yeye Allah huwa alladhi khalaqakum. Kwa nini tumuogope Allah? Kwa nini tufuate amri za Allah? Kwa nini tuache makatazo ya Allah? Liannahu khalaqakum, hiyo ndiyo sababu. Sawasawa mwanamke kwa mumewe ametakiwa kumtii, ametakiwa amuheshimu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema hawa wanaume hawa, faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, Mungu amewapa hadhi wanaume dhidi ya wanawake. Wakitaka Mungu kaumba hivyo, wasitake Mungu kaumba hivyo, hata wakidai 50 kwa 100, lakini waelewe faddala ba'dhuna ala ba'dhin, baadhi yetu ametupa hadhi. Kwa hivyo wanawake wawe chini ya taa ya wanaume katika yale yasiyokuwa ya maasi. Lakini jambo la pili, wabima anfaqu, na kwa sababu hawa wanaume ndio wanaohudumia ndani ya nyumba. Haiwezekani mume anayehudumiwa ndani ya nyumba alafu bendera iwe jikoni, huyo mume litakuwa dubu. Yule anayehudumia ndani ya nyumba ndiyo awe na mamlaka ndani ya nyumba, kwa sababu mbili hizo ndiyo ila.
Ya kwanza, lianna Allaha faddala ba'dakum ala ba'dhin, thaniyan wa bima anfaqu. Sababu ya pili ni kwamba wanaume ndio waliotoa mahari. Yale mahari sio kumnunua mke, sio thamani ya mke. Yale mahari ni kitu kilichotengenezwa katika kuzidisha yale mawada, kuzidisha yale mapenzi. Basi sio kwamba ukitoa mahari unamnunua mtoto wa mtu. Hujauziwa. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hivyo Allah anapotwambia ittaqu rabbakum, endeleeni kumuogopa Mola wenu, tekelezeni amri zake, acheni makatazo yake. Kama kwamba sisi tumemuuliza Allah, limadha ya Allah, kwa nini tutekeleze hilo? Ndio anatwambia lianni khalaqakum, sababu ni kwamba nimewaumba, nimewaumba. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, amewaumba kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, Allah kutokana na nafsi hiyo akaumba mwenza wa nafsi hiyo, au akaumba mke kutokana na nafsi hiyo, kama hadithi iliyokuja katika Sahihul Bukhari, anatusimulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba mama yetu Hawa ameumbwa kutokana na baba yetu Adamu alayhi salam kupitia ubavu wake baba yetu Adamu. Alafu akatwambia istausu binnisai khaira, hawa wanawake hawa nyinyi wanaume siku zote muhusiane kheri. Istausu binnisai khaira fa innahunna, hawa wanawake kimaumbile wana mapungufu. Hilo lisikatalike kwa sababu ni maneno ya wahai. Fa innahunna khuliqna min adh-dhilai, hawa wameumbwa kutokana na ubavu. Alafu Mtume akatwambia ubavu walioumbiwa ni ubavu wa kwenda katika kwapa wa juu, na ubavu uliopinda zaidi katika hizi mbavu ni huu wa juu. Mtume akatwambia in dhahabta tuqimahu, kama utaamua kuunyosha ubavu kwa asili yake ni mkavu, kasartahu, utauvunja haunyoki. Lakini akasema wa inistam, ndio akasema Bwana Mtume sallallahu, huo ni mfano wa mwanamke eh? Lakini kama utaamua kuishi na huyo mke, vyovyote utakavyomfanyia, lolote atakalotaka mpe, lakini uelewe unaishi na mtu ambaye asili yake kama kitanda cha kamba. Kitanda cha kamba huwezi kukiingiza chumbani kama unavyoingiza kitanda cha 6 kwa 5, unakwenda nacho bao moja moja. Kitanda cha kamba hufumwa huko Amani, au utafuma nje ya nyumba, alafu unaingia nacho ubavu ubavu. Basi mke vyovyote utakavyomfanyia, elewa unaishi na mtu aliyopinda. Sasa kama utataka kuchukua hatua asimame sawasawa, hutokaa na mke hata mmoja. Ndio maana ile indhahabta tuqimahu, kama ule ubavu utataka unyoke, kasarta. Sawa, haikuwa wake wa Bwana Mtume wanakosa nini au wamekosa nini, lakini walimfanyia zogo Bwana Mtume mpaka Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril kuja kuambia wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Chagueni, munamtaka Mungu na mtume wake au mnataka dunia? Sawa eh? In kuntunna turidina alhayata dunya wa zinataha fataalaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula, ikiwa munamtaka Allah na mtume wake, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima. Sawa eh? Kwa kuwa wake wa mtume walijisahau, Allah akawakumbusha akiwaambia, ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi wake wa mtume daraja yenu ni tofauti na daraja za wanawake wa wengine. Lakini vivyo hivyo wake wa waumini wawe tofauti na wake wa watu wengine. Inavyotakiwa wake wa wana darsa watofautiane na wake wa wasiokwenda darasani. Lastunna ka ahadin minan nisai initaqaitunna, kama mushakubali kuwa wacha Mungu, fala takhdhana bilqauli. Ukisema ukaulizwa salamu alaikum, isiyo alaikum salam, huonekani eh? Namba yako umebadilisha ile ile, kwa Mungu jaribu tu kunipigia utanipata, hasa katika WhatsApp. Fala takhdhana bilqauli fayatmaa alladhi fi qalbihi maradhun wa qulna qawlan ma'ruf. Hawa ni wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tuelewe, Mwenyezi Mungu ametupa ulezi, ametupa ulezi, tusiwe wa haraka wa kutoa talaka. Utaacha wangapi? Tuko pamoja? Ya ayuhan nasu taqu rabbakum, basi endeleeni kushikamana na takwa za Mola wenu, alladhi, Mola ambaye khalaqakum, amewaumba, min nafsin wahida, wa khalaqa minha, akaumba kutokana na nafsi hiyo, zaujaha, mwenza wake, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaan kathira, vile vile akatawanya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka baba yetu Adam na mama yetu Hawa rijalan, akatawanya katika ulimwengu wanaume kathira wa nisaa, akatawanya katika ulimwengu wanawake kathira, wengi. Kupitia Adam na Hawa wakapatikana Wachina, kupitia Adam na Hawa wakapatikana Wahindi, kupitia Adam na Hawa wakapatikana Wazungu, kupitia Adam na Hawa tukapatikana Waafrika, zikapatikana malukuki na mamilioni ya lugha, tukitoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Sisi sote min Adam wa Adam min turabin la fakhra. Hakuna sababu ya kujidai mtu na kujiona yeye bora kwa sababu ya Uarabu aliyopewa, ala ajamiyin, kwa asiyekuwa Muarabu, illa bitaqwa. Ubora mbele za Allah unatizamwa ucha Mungu, sawa eh? Lakini sijui tumefikwa na mti gani gani. Sisi Waswahili weusi tumefikwa na mtihani gani? Hatujawaona wazungu kutengeneza vidonge vya kumfanya mzungu awe mweusi. Wanaiona rangi yetu kama mkosi, lakini wao wanatengeneza vidonge, sisi eti tuwe weupe. Huu ni ukoloni, lakini wallahi tumeupokea, pamoja na kwamba wazee wetu walipigana wakauawa kuondosha ukoloni.
Siye ukoloni tunaupokea, vidonge vinakuja katika nchi zetu. Lakini kama hiyo haitoshi, Mungu amewatofautisha watu wa makabila kwa lugha zao na maumbile yao. Mungu ametupa sisi nywele fupi. Basi kama kwamba anaonekana amefanya makosa makubwa Allah, kwa nini akatupa nywele fupi? Harusi zetu siku hizi mwanamke anakwenda kwa mume mke feki, mke feki anakwenda kwa mume, nyusi sio zake kapachika feni, nywele sio zake katafuta minywele ya kuunganisha, sura sio yake kashafanya mchubuo. Anakwenda, unaweza ukashangaa wewe baba mtu unapokwenda kuchukua hiyo idhini ya huyo mwanao, ndio Salma huyu. Unaweza ukamuuliza mara mbili, wewe ndo mama Salma? Ndo mie baba. Kwa nini eh? Midude ndo imesimama katika macho. Umefahamu eh? Ule ni ukoloni, yani ule ni ukoloni na udhalilifu kabisa. Lau mimi ningelikuwa na mamlaka, wallahi na hapa mbele yenu hapa msikitini, katika kitu cha kwanza ningelipiga marufuku wanawake kuvaa mawigi. Ule ni udhalilifu, na mwanamke akivaa wigi anakuwa kama lile sanamu yalojaa madukani siku hizi, hanatoka katika ile sura yake aliyomuumba Allah subhana. Kama unataka kufanya bahthi, fanya, utaona. Tuko pamoja eh? Wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaan kathira. Aya imefungua maneno hayo, maagizo hayo kwa takwa Allah, alafu aya inamalizia kwa kusema wattaqullaha. Suala la takwa ya Mwenyezi Mungu si suala maskhara. Allah anarudi tena wattaqullaha, endeleeni kuishi na takwa ya Allah, alladhi, Allah ambaye tasaaluna bihi, mnapokuwa na mahitajiano yenu mbalimbali, huwa unamwambia ndugu yako as'aluka billah, na kuomba usiniangalie mimi, muangalie Allah. Umefahamu eh? Na si vizuri wanawazuoni wanatuambia kumwambia ndugu yako na kuomba kwa ajili ya Allah, kwa sababu akikuomba kupitia maneno hayo, wewe unalazimika umpe. Ushafahamu eh? Wewe utalazimika umpe. Kwa hivyo wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, vile vile ogopeni sana, uchungeni sana uzawa wenu usije ukakatika.